Kutoka hatua moja ya kimaisha kwenda hatua nyingine katika asili ya kibinadamu imezingirwa na ukuta unaoitwa hofu ya mabadiliko. Kutoka hatua moja ya kimaisha kwenda hatua nyingine katika asili ya kibinadamu imezingirwa na ukuta unaoitwa hofu ya mabadiliko, fear of change. Na hii inaanza mapema kabisa katika tumbo la mama. Hii inaanza mapema kabisa katika tumbo la mama. Watoto wote pamoja na mimi na wewe, ulipozaliwa, watoto wote wanatoka tumboni mwa mama wakiwa wanalia kilio kikubwa. Hata amezaliwa kwa operation, hata amezaliwa kwa njia ya kawaida, anazaliwa akiwa analia. Na kwa nini analia? Ni kwa sababu asili ya mwanadamu tangu kuzaliwa kwake hataki kutoka kwenye aina fulani ya maisha kwenda aina nyingine ya maisha. Kuna watu ambao tunafunga na kuomba, tunataka kutoka heshima mpaka heshima, kutoka neema mpaka neema, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka kiwango fulani cha kiuchumi na fedha, kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Lakini ndani tuna hofu ya kubadilika kwenda kwenye position ambayo tunataka kwenda. Na ile hofu ya kubadilika haikuanzia hapa, imeanzia kwenye tumbo la mama. Mtoto alipokuwa kwenye tumbo la mama aliamini kwa dhati hiyo ndiyo dunia yake, na upana wa dunia yake unaishia hapo. Na alikuwa very comfortable, anakuwa very comfortable akiwa tumboni mwa mama, na anaamini hiyo ndiyo dunia yake. Na mara nyingi hataki kutoka tumboni kwa sababu ya ile comfortable zone, kile kipindi cha utulivu na mapumziko katika tumbo la mama, akifurahia na kula bure hivyo. Lakini lazima azaliwe. Akizaliwa kutoka kwenye mabadiliko, anazaliwa na hofu ya mabadiliko, akijiuliza naenda wapi? Lakini kumbe anaenda kwenye dunia ambayo ina maua. Ataiona na sura ya mama yake, atamfahamu na mama, atakuwa na vitu vingi, lakini pia ataruhusu mama aweze kuwa mama anayeweza kuendelea na shughuli zake baada pia ya miezi 9 ya dhoruba na mateso makubwa, lakini pia anapisha wadogo zake. Are we together? Sasa kuna watu hapa ambao katika maisha ya kawaida, watu walio wengi, nilipokuwa nahojiana na Mungu katika somo hili, Mungu akaniambia walio wengi wamegoma kutoka tumboni mwa mama zao. Yaani wamegoma kutoka mahali fulani, economically, financially, spiritually, wamegoma kutoka. Si tu kwamba hao wenyewe hawagain, lakini pia wamezuia na watu wengine kuzaliwa. Can you imagine kama wote tungekuwa mpaka leo tumboni kwa mama? Can you imagine? Hivi ungekuwa katika hali gani? Mpaka mama Mari anakuwa na kucha na mvi, bado yuko tumboni kwa mama yake. Hii ni habari gani tunazungumza hapa? Sasa kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho yale ambayo Mungu alikusudia ndani yao yatokee, hayajatokea. Kuna watu wana kucha na nywele na ndevu na mvi, lakini wako ndani ya tumbo la maono na ndoto na kusudi la maisha, sense of purpose katika maisha yao. Hawajatoka pale ambako Mungu alikuwa. Na kwa nini hawatoki? Hofu ya mabadiliko, fear of change, hofu ya mabadiliko.